Mambo mengi yanatutokea bila sisi kutaka wala kufahamu, lakini yote hayo ni mipango ya Mungu. Na moja ya jambo ambalo linatuvuruga kidogo, sio kidogo sana, ni wakati mmoja wetu ambaye tulikuwa tumemzoea kuishi naye, sasa muda wake unapofika, kwa mipango ya Mungu anapomchukua, basi wale ambao tulikuwa tumezoea kukaa naye tunaumia. Hakuna maneno ambayo mtu anaweza kusema au hali yoyote ile ambayo tunaweza tukafanya ikaliwaza watoto, mke, jamii, marafiki wa Sabasi kwa sasa hivi. Hamna, hamna, hata ungesema maneno ya aina gani. Lakini kwetu sisi ambao tuna imani ambayo aliamini yeye kwa muda, basi tunabaki na matumaini katika imani hii ambayo tumeambiwa na Kristo mwenyewe kwamba mwisho wa binadamu anayeongea sio kuzikwa kaburini, kuna mwanzo wa maisha mengine. Kwa hiyo tunaamini kwamba huyu ndugu yetu Sabasi, kwa mafundisho ya Kristo na kwa imani aliyoishi, sio kwamba amefika mwisho, ila ameanza safari nyingine. Na hayo ndio tumeyasikia kwenye somo la kwanza. Mtu akimwona ndugu yake ametenda dhambi isiyompeleka kwenye kifo, anapaswa kumwombea kwa Mungu, naye Mungu atampa uzima wa milele. Na anarudia anasema, sisemi kwamba tumwombee yule ambaye ametenda dhambi ya mauti. Hapana, hilo amekataa. Kama mtu ameamua kuishi maisha yake na mwisho akafa katika ule maamuzi yake, kanisa halijatuambia kwamba tumwombee, hapana. Na wala kanisa halijatuambia kwamba tumhukumu, hapana. Ila kwa mashauri haya na mafundisho haya ni kwamba tuliishi na Sabasi, mke wake, watoto, sisi ambao tumekuja hapa, sio kwamba alikuwa muovu tukaja, hapana. Alitugusa kwa namna moja au nyingine, ndio maana tumekuja kumsindikiza katika safari yake ya mwisho. Kama sio yeye mwenyewe binafsi, pengine ni mtoto wake ulikutana naye huko, yale maisha aliyomlelea naye akakugusa, ukaja ukamsindikiza. Kwa hamna zawadi nyingine naweza nikampa huyu baba isipokuwa kumsindikiza kwa safari yake ya mwisho. Sisi wote tuliokuja hapa tunaamini kabisa kabisa kama binadamu alijitahidi. Ndio maana tunasema Mwenyezi Mungu, tumekuja hapa ili tumuombee huyu. Ndio lengo kabisa. Vinginevyo kama alikuwa hivyo, basi tangu afike hapa asubuhi mngekuta tumeshamaliza na wakusafiri wamesafiri. Lakini kwa imani alionayo, basi tumekaa tusubiri, tuwaze maisha yake aliyotendea. Kila mmoja ambaye amekuja hapa, basi tuungane pamoja kama tulivyoanza sala pale ndani kwamba tunaombea roho yake huyu ndugu yetu Sabasi Meleki, na tunaombea familia hii ambayo imepata matatizo waweze kubeba msiba huu, na pia tunaombeana wenyewe kwa wenyewe ili siku moja tukutane nao waliotangulia. Hilo tuna uhakika, tuna uhakika. Kama wewe ufikiri kwamba siku moja utaondoka kama ulivyokuja, basi una tatizo hapo kichwani. Chenye mwanzo huku duniani kina mwisho. Mtu anapozaliwa kwa uhakika kabisa, anachozaliwa nacho cha uhakika ni kifo. Kama ni kitambi hicho utakuwa juhudi yako, kama ni nini juhudi yako, lakini kwa uhakika siku ile ulipokuja duniani umekuja na kifo. Sasa siku inafika tunaondoka, na mpango wa Mungu ndio na kanisa ndio linatualika sasa tumuombee. Kwa nini tunamuombea? Kwa sababu Katika mafundisho yetu hakuna chenye doa ambacho kinastahili kukaa mbele ya Mungu. Maandiko matakatifu kwenye kitabu cha Ufunuo wanauliza wale wazee waliovaa nguo nyeupe pale wametoka wapi? Nasema wewe wajua. Sema ni wale waliopita kwenye dhiki kuu wakaosha mavazi yao kwenye damu ya mwana kondoo. Huyu baba alipita kwenye dhiki kuu, hata kama ulikuwa unamuona, ni unamuona wewe kwa nje, lakini kwa ndani alikuwa na changamoto zake ambazo kwa imani yake alikuwa anazitatua, au kwa sala au kwa matumaini na huyu Kristo ambaye alikuwa anamfuata. Kwa hiyo muda huo wote alioishi huku duniani atakuwa pengine au sio pengine, kama binadamu atakuwa amekutana na vitu vya kuchafua roho yake. Na katika hali hiyo ya kibinadamu, wakati mwingine alikuwa anaungama, wakati mwingine katika mateso yake kwenye maumivu alikuwa anafanya malipizi, lakini hatuna uhakika kabisa 100 juu ya 100 kwamba alikuwa na roho nyeupe, yani moyo wake ulikuwa mweupe kabisa. Hapana. Sisi wote tuliokusanyika hapa sasa, wewe, mimi, mapadri hao walioko hapa, tunafanya kazi moja ya kufanya malipizi ya zile dhambi zake ambazo katika mwili huu hawezi kufanya tena. Anayefanya ni wewe, mimi. Sadaka hii inayotoa leo ni kwa ajili ya kusafisha ile roho yake iwe nyeupe. Mwenyezi Mungu ampokee kwake mbinguni ikiwa nyeupe. Tunafanya hivyo, tunaunganisha sala zetu na sadaka takatifu ya misa ambayo Kristo alitoa msalabani kwa ajili yetu. Alikufa msalabani kwa ajili ya wokovu wetu. Na hivi tunaunganisha roho yake Sabasi na sadaka zetu tunazotoa leo hii. Kila mtu ameacha kazi zake mbali kabisa kwa ajili ya kuja hapa, na hiyo ndio sadaka ya kweli tunaomba. Na tumeambiwa mafundisho haya yanatufundisha kwamba sisi tumepewa mamlaka, na mamlaka hayo alikabidhiwa kanisa, na kanisa kwa utaratibu wake kutokana na ule huduma inayotoa. Baba Mtakatifu hawezi kutoka kule Roma aje amzike Sabasi. Kwa hiyo sisi mapadri tulioko hapa na nyinyi wote mliobatizwa, yale mamlaka ya kanisa ya kufungua au kufunga kitu hapa duniani tunayo hapa. Ndio haya tunamwambia Mungu, tunaomba umfungulie huyu ndugu yetu Sabasi ili atangulie kwako wewe mbinguni, aje akukute. Na tunamkabidhi huyu katika njia inayoeleweka kabisa. Taratibu zote tutazifanya tangu tuanze hapo ndani kusafisha na kutakasa mwili wake. Tunaweka mbele ya altare ya Bwana, tunaweka mbele ya sadaka takatifu ya misa. Tutamaliza, tutaenda kumhifadhi. Pale tunapomhifadhi, mtasikiliza padri anasema. Huyu padri ni mtu mwenye uwezo wa kuongea na ana akili timamu. Sio kwamba ni mtu ambaye ana kichaa, hapana. Ana akili timamu. Na ataongea na marehemu Sabasi. Sasa kama ana akili timamu, basi angeongea na mfu. Na naamini kabisa ataongea naye kwamba wewe Sabasi ulitoka kwenye mavumbi na mavumbini utarudi. Anaongea naye, haongei na mtu mwingine. Kama labda anaongea na wewe, hapana, wewe siku yako itakuja, tutakuongelesha. Na anamueleza, anamwambia mwili wako ulikuwa hekalu la Mungu, Bwana akupe uzima milele. Mwisho kabisa anamwambia, anampa uvumi, wewe ni mavumbi na mavumbini utarudi. Kama una mamlaka ya kanisa usiendelee. Na ni kwa kuwa huyu anayo mamlaka ya kanisa, lakini Kristo atakufufua siku ya mwisho. Sasa kuna mila za huko zamani kidogo, na hata pengine wanafanya, na sio hapa tu, makabila mengi, hata Wayahudi walikuwa wanafufua watu, waamini kwamba mtu hawezi kubaki kaburini. Huyu sasa hatafufuliwa tena na mtu, Kristo mwenyewe ndiye atakayemfufua. Kwa imani yetu hiyo kwamba kama nyinyi mlikuwa mnachimba chimba huko kaburini, mnatoa yule mtu Mnaenda kumweka mahali hiyo, hutafanya tena. Huyu anachofanyiwa ni Kristo mwenyewe atamfufua kwa imani hiyo ambayo sisi tunamzika. Kwa hiyo huyu padre atakayezika huyu ndugu yangu Sabasi hapa, ni kwamba amemaliza kila kitu. Hakuna kitu kingine ambacho mnaweza mkafanya kizidi hicho, hamna. Kwa sababu hiyo ni tambiko ambayo amempa ya kumhakikishia safari yake atafika salama, na huyu ambaye amekufa kwa ajili yetu atamfufua. Ndicho kitu tunachofanya hapa ndugu zangu, na sisi mapadi hatuigizi. Sisi sio MC. Ma MC tukitoka hapa wataongeaongea maneno yao mradi siku ipite. Sisi tunachofanya hapa ni tambiko lililo halali ambalo Mwenyezi Mungu alifurahiwa nalo, yaani Kristo mwenyewe ambaye ni mwanaye. Tunaunganisha sala zetu na roho ya Sabasi hapa. Yuko anatusikiliza, yuko hai anatusikiliza, yuko pamoja nasi, na katika Kristo ndio tunashiriki chakula kile yeye pamoja na sisi. Na ndio maana mara kwa mara tunawaeleza waamini wale wa Katoliki, kama kweli unaandaa mazishi ya mtu ya imani, zawadi kubwa ambayo utampa ni kushiriki pamoja naye kile chakula anachokula yeye, ambacho ni Ekaristi Takatifu, Kristo mwenyewe. Yeye anakula Sabasi na wewe unakula. Sio ya hizi nyama hizi hawezi kuja kula tena, hawezi. Hii ni chakula cha mwili. Sasa chakula cha kiroho ambacho tunashiriki ndio hicho. Ni zawadi kubwa ambayo tunampa, tuwe roho zetu ziwe zimeandaliwa. Sasa sijajua, lakini sijui kama mnafanya. Kama mnafanya sawa tu, ni kutokujua tu au ni ujinga wa kiimani. Naona hapa amesema nini? Amesema uzima wa milele ni kukujua wewe Mungu wa kweli. Na kama umjui Mungu wa kweli utakaomuona. Kama hujui njia inayokwenda Moshi, utakao ufike Moshi. Utapanda njia utaenda huko porini utapotea. Lakini kama unajua Mungu wa kweli ambaye anamfuata, utamfikia. Kwa hiyo kama hamjui hicho kitu ambacho mnapaswa kufanya, basi mnapaswa kujua, kwa sababu kanisa linafundisha kila siku. Na sisi tuko hapa tunafundisha. Neno la Mungu linasema. Kwa hiyo kumjua Mungu ndio uzima wa milele. Kama umjui utafika. Sasa kuna watu wengine sijui wanachanganya, mnachanganya mambo ya ushirikina na mila. Ushirikina utafanya wakati mtu ambaye haoni, na mtafanya, sio hapa sijui nini sijui, lakini kuna watu wanaofanya. Mtaongoja watu wote watatoka, alafu sasa mtasema sasa, unajua kile kinyama tulichochinja asubuhi, ngoja tukampe mzee ale hapo jioni, watu washa. Hayo ni mambo ya kishirikina. Kama ni kweli ni mila, tukimaliza weka hiyo tuone. Mila ni kitu ambacho tunafanya kwa kuona, lakini ushirikina ni yale mnayofanya usiku jioni. Kama wewe unaona hii kitu ni nzuri na unaona kweli umemtendea Sabasi vizuri baada ya kufa, fanya tukuone, watu wote waone. Hiyo ndio mila. Leo unangojea mpaka tutoke, unaenda kuchukua vinyama nyama unaweka hapa, hichi cha kwako atakula saa ngapi? Na ningekuwa mimi nikamkuta anatoka huko kaburini, naleta rungu napiga tena natupa, kwa sababu hastahili tena kuwepo humu. Sisi tumeshamwaga, tumkute huko mbele. Hata sasa hivi mbele ya Mungu tukisikia kunguru hapa tunaondoka. Kama anatoka hapa kwenye gereza hakuna mtu atakayebaki hapa. Hamna. Hamna, haitawezekana, lakini hamna. Mkisikia kelele hapa sasa hivi, na anayelia na anayecheka wote njia, wengine hawatajua walipitia wapi. Sasa hivi ni vitu ambavyo kwa kawaida ndivyo inavyopaswa kuwa. Sasa tumeshafanya mila zetu nzuri ambazo kwa imani yake kwa miaka yote tangu abatizwe aliishi hayo, na bahati yake nzuri tunamfanyia hivyo hivyo. Na leo ana bahati, tuna mapadri watatu hapa, kila padri anaadhimisha misa ya kipekee, misa ya kipekee kwa ajili ya marehemu Sabasi na familia yake. Sasa tumemaliza, Alafu mtu mwingine anasema, hawajamaliza wale mapadri, tumesahau hiki. Sijasahau kitu. Kama nimesahau njoo hapo nifundishe. Kama kuna mtu anajua kama nitasahau kitu, njoo anifundishe. Au wakati tunapofanya pale anasema, nyie fanyeni hivi na hivi. Hapana, huwezi kutufundisha. Acha tufanye jinsi tulivyoagizwa na kanisa, na mwisho wa yote Kristu mwenyewe atampa uzima wa milele huu ambao ameusema yeye, nisimpoteze hata mmoja ulionipa, bali wapate uzima wa milele. Na uzima wa milele ni kumjua Mungu. Ninyi wazazi, hao watoto wetu wanaoteseka, kweli mtafika mahali mtachapa kiboko, kwa sababu huyu mtoto ni zawadi uliopewa na Mungu na hajui chochote. Wewe unapaswa umlee aweze kujua utu ni nini na maisha ya imani ni nini. Sasa ninyi mnazaa, mnawatupa huko, mnawapa wafanyakazi, hamwafundishi neno la Mungu la kuwajenga utu wao, watamjua Mungu lini? Na je, kama ni mtoto wangu ambaye sikumfundisha, na kweli mimi sikuwa na muda wa kumfundisha, huyu mtoto atahukumiwa kweli bila mimi? Mimi mzazi lazima nihukumiwe, kwa sababu Mungu alinikabidhi zawadi hii niitunze kwa ajili yake, na mwisho ni irudi kwake. Alafu mimi nimeacha, nafanya vitu vya ajabu, watoto wanakaa huko nyumbani wenyewe, hawana malezi, hawafundishwi chochote, kanisani hamwapeleki, wanakosa utu, wanakosa maisha ya amani huku duniani, wanakufa mwishoni. Je, huyu mtoto atamuona Mungu ambaye anamjua? Hamna. Na wewe ambao ulikabidhiwa utaenda kumuona Mungu kweli? Huwezi kwenda kumuona. Utaenda huko watoto wako waliko, Mungu atakwambia nenda ukaniletee ile zawadi ndio. Yaani kwa sasa hivi sijui ni wazazi vijana au sijui, lakini wazee wetu sidhani kama walikuwa na walikuwa wakishaona mtoto kila kitu kinaisha. Atatembea na wewe, atakuonyesha utu wowote ule na maisha yako. Unafikiria wazazi wako waliokufa, unasema ningekuwa na uwezo ningekuchimba huko kaburini baba tuwe wote. Lakini kwa kuwa Mwenyezi Mungu anatuambia watu hawafi, basi yuko hai pamoja nawe. Sasa wewe ukumfundisha mtoto, mtoto anaenda huko hana njia ya kwenda, anatukana watu, anapigwa, anafungwa, maisha hayaendi mahali popote kwa ajili ya utundu wake. Nyinyi wazazi mna sehemu kubwa sana ya kuangalia malezi yenu kwa watoto wenu ili wamjue Mungu. Na kanisa linasema hata zile sala za asubuhi na maandiko matakatifu na mtu kuishi sakramenti zake zinamsaidia yeye aweze kumwelewa Mungu wa kweli. Tunakuwa na dhamiri ya utu wa binadamu. Kuna watu ambao hawana utu kabisa, anakuua akicheka, anakurusha, anakuibia, hana yani, anakuona kabisa wewe, anakuibia kwa nguvu, kama hutaki anakunyang'anya na mateke, anakupiga. Ni mtu aliyezaliwa hana utu, na angeweza kuwa mtu wa kusaidia wengine. Watu wakimuona, wakisikia amepita eneo la Chikelelwa, watu wanapiga yowe kama wamefiwa. Nani? Ni mtu fulani amepita kwa ajili ya kuharibu watu. Sasa huyu amezaliwa na mtu, kama ni adhabu Mwenyezi Mungu tutoe. Na sisi ni wazazi tu, hatuna muda na watoto wetu. Na mimi najiuliza swali, hivi kweli kama mimi namshukuru Mungu kwa kunipa watoto, kwa nini nisichukue muda nao nikasikia yale maneno ambayo Mungu wazee walisema? Mungu alimpa baba utukufu mintarafu wana. Maanake utukufu wangu uko kwa watoto wangu, hauko kwenye Sabasi. Ameacha mali, hajui ni zitaenda wapi, lakini ameacha watoto ambao watamwenzi. Kama kuacha watoto ambao hawatamwenzi, basi hao watoto siku zote hawatafika huku nyumbani. Baada tukashamweka huyu Sabasi hapo, hao watoto wake kama hawakufundisha vizuri, hawatakaa wafike humu. Wakiondoka wameondoka moja kwa moja. Ukija miaka 5 utakuta miti imeota huko, hakuna mtu anaangalia. Lakini kama aliwafundisha vizuri, kila mwaka lazima waje waseme, Mungu Baba, lazima tukumbuke, umetulea vizuri, tunakushukuru. Ndio maana anasema Mungu amempa baba utukufu mintarafu wana.
Na kuthibitisha haki ya mama mintarafu watoto. Kuna kitu kingine huku duniani Mungu alichokupa kama zawadi kama watoto? Hamna. Kusanyeni mali yote huku duniani haina maana. Haina maana. Kwa hiyo muangalie ndugu zangu waamini na wote, pengine wote sio Katoliki, lakini sisi ni binadamu. Binadamu kitu cha kwanza awe na utu. Ndio kama imani yake, kama ni kushiriki, thamini binadamu mwenzako unayekutana naye. Thamini binadamu mwenzako unayekutana naye. Hii ndio zawadi pekee Mungu aliyokupa. Unapomdharau na kumuudhi binadamu ambaye Mungu amekupa kama zawadi, hautapita bila hiyo zawadi kuletea madhara. Kwa hiyo ndugu zangu, tumuombe Mwenyezi Mungu atusaidie wakati tunapomwombea huyu ndugu yetu Sabasi, pia tukumbuke tunaenda njia hiyo hiyo, na kama zangu kama tunakosea iko hivi, utakuwa katika maisha yako ya mwaka, ya siku, ya miaka yake aliyoishi kama huyu 76 au 75, atakuwa amefanya mambo mengi sana. Mengine anayakumbuka, mengine hayakumbuka. Mengi sana yamegusa watu wakamtukuza Mungu. Hayo sio yalifanya, ni Roho Mtakatifu alimsaidia. Ile imani yake, Roho Mtakatifu alikuwa ndani, ndio alifanya yale mambo yakagusa watu. Yale ambayo yaliudhi watu, hata kama umefanya mambo ukaudhi watu, ni wewe umefanya, na hakuna njia nyingine isipokuwa toba. Usije ukasema naenda kutoa tambiko fulani ndio nitanitoa dhambi zangu. Hakuna. Kama umetenda jambo ambalo limeudhi watu, jibu lake ni moja tu, tubu. Tubu, muombe Mungu msamaha. Na ndicho tunachofanya hapa kwa ajili ya ndugu yetu Sabasi. Hakuna nyinyi watu wengine mnasema oh, sijui mnajua mimi napata balaa hii, sijachinja mbuzi. Chinja mbuzi zote huku duniani, ng'ombe zote huku duniani. Kama umefanya makosa, dawa yake ni moja tu, ni toba. Toba hiyo itakuokoa. Na ukiwa na kiburi, kila rangi utaona. Raha milele umpe e Bwana, apumzike kwa amani. Tusimame kwa ajili ya sala.